Jina wananijua kama Hat. Nilisema nikasimama kwa macho ya wananchi na hata viongozi najua walinitazama, na nikasema kuhusu mambo ya financial bill kuwa Wakenya watajitokeza 47 counties. Imetendeka ama haijatendeka? Sahii Wakenya wako kwa street. Sahii State House wame take over. Sahii Wakenya wamechoka, maana wameona vile wanavyoteswa na rais ambaye tuko na yeye. Ninashukuru Mungu sana, maana Mheshimiwa Gachagua sahii na Baba Raila wako South Africa. Hakuna mahali hao wanapatikana kwa hii makosa. Ile kitu mimi nasema watu wa kulaumiwa kabisa ni hawa ambao wanajiita praise and worship wa Ruto, hawa Kimani Ichung'wah, hawa kina Ndindi Nyoro, hawa kina Sudi, hawa kina Edwin Duale, hawa viongozi, hawa mwingine anajiita Didmus Barasa, mbunge wa Kimilili. Hawa ndo viongozi wanafaa Wakenya wawakasirikie sana, maana hao hawaoni chenye Wakenya wanapitia. Wanakuja kututeremshia mikate. Sisi tumezoea kukula miogo, tumezoea kukula githeri. Mikate ni za watu wa Karen, mikate ni za watu wa Muthaiga, mikate ni za watu wa Westland. Mnakuja kututeremshia mikate kama nani? Sisi hatuna haja na mikate, tumezoea maisha yetu ya ghetto. Tunawaambia nyinyi, hatutakubaliana na nyinyi viongozi. Kwanza mimi kitu ingine nasema, nimeona viongozi ambaye wamesema wataangusha hii financial bill. Kiongozi mmoja ambaye ninamkubali na nimempenda na nasema hata angekuwa kiongozi wa hii taifa, ambaye unakuja unapata mtu kama Babu Owino, ninakuja napata mwingine anajiita Silasi, ninapata hawa viongozi na wengine pia ambaye wamekubali wasimame na kilio cha Mkenya. Ninasema congratulations viongozi wetu. Hakika tumeona hamkuenda pale kwa sababu ya tumbo, mlienda pale ili mtetee Mkenya. Na mimi kama Mkenya mlalahoi, mimi kama Mkenya ambaye ni sauti ya kilio, ninafurahia sana na viongozi hawa na wengine. Niliona Joho pale Mombasa alisema pia yeye kiongozi yeyote kutoka ndani ya ODM mwenye atasupport financial bill wataitisha mkutano. Hiyo ni mawazo mazuri, maana sahii mahali Kenya inaenda haturudi nyuma. Kenya sahii tumeshafunguka macho. Ukiangalia sahii Wakenya wamejitokeza, wako kwa barabara. Ninaona polisi hata mshahara yenye analipwa ni duni. Alijaribu kurusha tear gas, mikono ikatoka yote. Nashangaa mtu anasema ati Wakenya ndo wagharamike. Mtu, acha nikwambie, ulikuwa gavana Machakos ukatoroka. Wacha kujaribu kutishia Wakenya. Patieni polisi mshahara na muwapatie chakula. Polisi wetu hawa wanatusaidia, wanalinda usalama wetu, lakini mishahara ni duni. Mutua, we ile nyumba unakaa ni nyumba ya mamilioni, mishahara yenye wanalipwa ni mamilioni. Huyu polisi hana hata chakula, huyu polisi analipwa maisha duni. Huyu polisi aende achukue shilingi 50 50 kwa mama pima ndo aweze kusaidia familia yake. Wewe unafikiri atakuwa na nguvu ya kuinua hiyo tear gas? Wacha tukwambie Mutua, wewe ulinyang'anywa bibi na Juliani na tukakuona. Wacha kujaribu kucheza na Wakenya. Hakuna mahali Mkenya anagharamika. Hakuna hali Mkenya ati yeye unasema abebe hiyo damu ya polisi, ibebe mwenyewe, muibebe mwenyewe. Ile kitu sisi tunasema Wakenya sasa tumeshafunguka macho na Wakenya tunaona mbele. Ukiangalia gharama ya usafiri, kwanza mimi ni mtu natoka Western huko Busia. Wakati wa Moi nakumbuka fare ilikuwa 600 kama imepanda zaidi, lakini sasa hii fare imeshoot ni 1300. Niko na mke, niko na watoto, nataka kwenda likizo kule manyumbani. Fare peke yake tu ya kubeba mke wangu, ya kubeba watoto wangu, ya kubeba mashemeji yangu, ya kubeba hata mama yangu Lazima fare peke yake ya kwenda lazima nikuwe na 10,000 ama kumi na kitu. Je, kurudi nitarudi aje? Mwenye nyumba ndo huyu ananifuata. Ukiangalia nyumba za Kayole mostly, nyumba za Kayole zilikuwa zinalipwa pesa ngapi? Nyumba ya mabati ilikuwa inalipwa shilingi 1,000 ama 900. Sasa hii nyumba ya mabati imepanda ni 2,500. Hata hivi majuzi nimesikia landlord akisema tena anaongeza itakuwa 35. Where are we heading? Tunaenda wapi? Nyumba ya mawe imetushinda sasa hata kukomboa. Alafu mnakuja kusema ati Kenya iko mahali pazuri. Kenya iko mahali pazuri wapi? Kenya iko kwa shida. Rais ambaye tulichagua, tukafikiri tumelete malaika. Tukafikiri tumelete sasa mtu mwenye atajua shida za Wakenya. Yeye ni don't care. Sasa hii nimeona akitishia akisema hata Wakenya wapige maandamano, hiyo ni bure. Uamuzi wake ashafanya, hii financial bill ipite. Wacha nikwambie Mheshimiwa Ruto, wewe ni rais, tunakuheshimu. But the way una lead Kenyans, nakumbuka vile Gachagua alisema you are a one term president. Ndio mimi na agree na hiyo kitu. Kwa sababu the way you are running Kenya, unaturide kama Safari Rally zikikutana Naivasha. And sisi tumesema Mheshimiwa Rais, kama vijana wadogo, kama vijana ambaye tunakuja kukua viongozi hivi karibuni, mimi naenda kusimama MCA pale Butula, Busia, na mimi ninaunga mkono Gachagua. Gachagua is the leader, ana deserve. Maana ukiangalia Gachagua, he's standing with Kenyans, amesimama na msimamo wake na kusema yeye a support financial bill. Sasa hivi mumeona Gachagua yeye amesimama na hiyo msimamo, ndio huyo mumemfurusha, mmempeleka South Africa. Mumempeleka South Africa. Mheshimiwa Rais, wacha nikuulize, umekuwa ukienda how many trips in a year? Umeenda 161 trips.
Ngapi ngapi ngapi?
Na tukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, angalia hata mpaka vijana, hata vijana, hata vijana, vijana, hata vijana.
Hakuna kitu anafanya bwana. Hakuna kitu anafanya huyo mtu bana. Hakuna kitu anafanya.
Hakuna kitu anafanya.
Ruto huyo.
Saizi tumetoka kutoa jasho na ni atakula.
Ehe.
Malaya.
Kulia pesa yetu kata wewe.
Eh. Mwambie, mwambie kabisa.
Kumlaza huyo.
Sio mimi nimeongea.
Nakukata huyo Ruto huyo.
Hao ni Wakenya. Vijana wadogo wamekukataa Mheshimiwa Rais. Hawa ni vijana wadogo. Sio mimi nimesema, wamesema maana wanaona maisha wanaoishi. Hata hapa tuko na ndugu yetu hapa ambaye anauza manguo. Akijieleza hapa chenye anapitia katika hii biashara, utashangaa. Hebu jieleze.
Nguo ilikuwa tulikuwa nauza nguo hata 2,000, 1,800. Sasa hiyo unauzia Mkenya, unamwambia nguo ni 1,000, hata unajaribu kupunguza bei inakataa.
Inakataa kwenda.
Customer anakuambia ako na 600, ako na 700, anakuambia chukua kama uwezi, wachana naye, na umenunua 600.
Wachana.
Sasa utashindwa utauza 600 aje?
Na huko unatembea kwa njia.
Na unatembea kwa njia. Nyumba ndio hiyo, nyumba ya mawe ni 4,000.
Ai, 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 ai.
Kwa nimeshindwa hata kulipa nyumba.
Hey.
Hata unashindwa utauza aje? Ukiuza nguo unauza nguo moja kwa siku. Faida ni 200, 100. Ama saa ingine hata uuzi nguo. Utafanya aje hii maisha?
Nataka uambie Babu Owino, simama na sisi tutetee.
Babu Owino, simama na sisi tutetee.
Yeah. Kama Mkenya na mwanabiashara.
Kama Mkenya mwanabiashara. Sisi wanabiashara tumechoka.
Yeah.
Tumechoka na maisha.
Yeah.
Tufanye aje? Hiyo finance bill ikipita, sasa kama sasa hii tunateseka, sasa hiyo tutakuwa tutateseka mara mbili.
Imeisha. Triple.
Tutafanya aje? Watoto wanaenda shule. School, kama nyumba imetushinda kulipa school fees tutalipa aje? Kukula tutakula aje? Atusaidie hiyo finance bill isipite,
Ianguke.
ianguke, maisha irudi vile. Afadhali maisha vile ilikuwa wakati hata wa uhuru, tulikuwa tuna survive kidogo.
Yeah.
Tulikuwa nalipa nyumba 5,000 na una survive kuishi.
Yeah.
Lakini sasa hata maisha sasa 3,000 peke yake unashindwa kulipa.
Yeah.
Na landlord hawezi kuspare hata siku tatu. Umeshindwa na hiyo maisha. Nataka tuende wapi?
Huyo ni Mkenya ambaye ameongea changamoto zenye wanapitia. Mimi kama mtetezi wa wanyonge na sauti ya walalahoi ninasimama kwa pengo, na hao ni Wakenya ambao wamejitokeza kuongea, na inatekana ifike State House.
Maana Wakenya mahali wamefika, wamefika maisha yenye inaitwa hawaishi kwa kujivunia, wanaishi kwa kuvumilia. Unavumilia vile utalipa nyumba, unavumilia vile utapeleka watoto shule, unavumilia mpaka transport ya kwenda town, unavumilia vile utaleta chakula juu ya meza, unavumilia hata siku hizi Colgate imetushinda kununua, tunatumia mgombera ama tunatumia ile mti ndo tunasugua nayo meno, ama chumvi ndo tunasugua nayo meno. Mheshimiwa Rais, ni wapi hapo umetufikisha? Umefikisha Wakenya wapi? Instead ya Mkenya atumie kiwi kupiga nayo kiatu rangi, anapaka mafuta ili kiatu iweze tu kukaa, iweze kung'aa. Mkenya amefika wapi? Sasa hii Mkenya hawezi piga pasi ya stima, anachukua zile shati anazikunja asilalie kwa mattress. Mkenya amefika wapi, Mr. Rais? Na we huku unavaa kaunda suit. Mkenya amefika wapi? Eh? Chumvi yenye ilikuwanga shilingi 5 sasa hii imepanda imefika 10. Mkenya anaenda wapi? Mimi ile kitu nasema kama Mkenya na kama mtetezi wa wanyonge na sauti ya walalahoi, hii kitu lazima ifike State House. Na tunasema Mheshimiwa Rais, kaa ukijua Mheshimiwa Rais Ruto alisema hapo penye huko utaishi milele, maana hata yeye amekuwa hapo miaka 10 amemaliza, ameenda. Hata wewe pia uko tu njiani, hata sijui kama utamaliza. Ninakupenda kama rais, lakini mahali imefika, mimi nitakuwa kilio cha Wakenya. Maana kama Mkenya amefika mahali saa hii, hata ukipatia mwanamke mimba ni shida vile utamulisha. Hata kuoa tumeacha.
Tumeacha.
Utaoa ulishe vumbi. Tumeacha kuoa, hatuoi kwa sababu ya ile maisha umetuweka. Hata saa hii tu ukisikia bibi ako na mimba, unatafuta vile utatoroka, maana utamlisha nini? So mheshimiwa, sisi tunasema lazima Wakenya waweze kushughulikiwa na lazima Mkenya aweze kupata haki yake, na haki ya Mkenya ni ile hii financial bill iweze kuangushwa, maana hii financial bill ikipita sasa itakuwa triple mateso, hata kusomesha watoto itakuwa shida. Ni matajiri tu ndo watabaki kuzaazaa na wanazaanga watoto wawili. Sisi masikini tunazaanga hata 10, lakini hii raundi sijasikia hata mtu amezaa 10. Nilikuwa nasikianga Kenyatta Hospital mwanamke ameachilia twins kama nne. He, sijawahi sikia kutoka Mheshimiwa Rais uingie, hata usikie mwanamke ameachilia twins kama nne ama sita, ni ngumu. Maana nyinyi viongozi, nyinyi matajiri mnazaanga tu kamoja kawili, lakini sisi masikini tunaachilianga triple. Lakini saa hii Wakenya tumefika pabaya. Asante.